Moja kati ya taarifa kubwa kwenye anga za kimichezo namzungumzia Clatous Chama ambaye ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Yanga. Amefanya mambo makubwa katika kipindi kifupi, lakini kuna maneno ambayo yameendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kijana huyo hayuko sawa na uongozi wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho kinatajwa kuwa ni kukosa kuyafuata masharti ya mkataba. Na hivi karibuni zilisambaa tweets za wakala wake akilalamika kwamba Yanga sasa hivi hawaheshimu mkataba wake kutokana na kile ambacho walikubaliana kwamba mshikaji inabidi acheze kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili, yani aanze first 11 ya Yanga. Kwa hivyo kitu ambacho Yanga ameshindwa kukitekeleza toka mshikaji ameingia, hakuwahi kucheza dakika 90 na japokuwa amekuwa na impact kwenye mechi ambazo amekuwa anacheza, amekuwa akitoa assist, amekuwa akisaidia timu yake kufanya mashambulizi and all that, lakini hakuna siku hata moja ambayo ameanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hivyo hiyo inamjaza hofu mchezaji huyo, huenda akawa anakula bench kwa muda mrefu na mkataba huo wake ni wa mwaka mmoja. Kwa hivyo anahofia kwamba yeye ni mchezaji ambaye tayari ameshakuwa mzee, kwa hivyo anaweza kiwango chake kikashuka muda wowote, na ndio maana anaforce acheze, na ni moja kati ya vipengele ambavyo ameweka kwenye mkataba wake, ni kama ambavyo ilivyokuwa kwa Saido Ntibazonkiza ambaye aliweza kusajiliwa na Simba na mkataba wake ulionyesha kwamba mshikaji inabidi acheze kwa namna yoyote ile, yani inabidi aanze katika first 11. Kwa hivyo hii mikataba ina iathiri timu kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba mipango ya kocha ni inabidi iheshimiwe, kwa sababu unaweza ukaforce mchezaji acheze na wakati hayuko katika kiwango kizuri au katika mfumo ambao siku hiyo umeuandaa kucheza, mchezaji asiweze kufiti kwenye mfumo huo, so inaleta athari kubwa sana. Kwa hiyo mikataba kama hii inapaswa kuangaliwa kwa umakini endapo mchezaji ataweka kipengele hicho na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi wa mashabiki wanasema kwamba kikubwa ni masuala ya maokoto and all that. Kwa hiyo haina haja kwamba force acheze na vitu vingine, kwa sababu hata akikaa bench anaweza kupata pesa yake kama kawaida. Lakini wengine wanasema kwamba inaua kiwango kutokana kwamba mchezaji amehitaji mwenyewe kuweza kucheza, lakini pia kupata pesa. Kwa hiyo anatakiwa kutengeneza career yake, lakini pia anatakiwa kutengeneza uchumi wake. So ni mkanganyiko mkubwa, lakini tetesi ambazo zinasemekana kwamba huenda akatolewa kwa mkopo katika timu ya FC Lupopo ama Singida Black Stars ya nchini Tanzania. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ni kitu gani ambacho Yanga watakiamua kutokana na mkanganyiko huu ambao uko, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wanacheza katika nafasi yake na all that. Kwa hiyo hauwezi kuanzisha wote Chama, Dube, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki, utakuwa ni mtu ambaye huna akili. Kwa hivyo hakuna kocha huyo. Kwa hivyo sidhani kama kocha ataweza kuliafiki hilo jambo, na option ambayo itakuwa imebakia ni kwamba mshikaji aweze kutolewa tu kwa mkopo kwenda timu yoyote, na itakuwa ni dharau kubwa sana katika kama mchezaji kama career yake kuweza kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ndogo kama hizo Singida pamoja na Pamba FC ya nchini Tanzania. Hii ni NTV, bye.